Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa channel hii ya Baynat DM TV, nikukaribishe tena katika siku nyingine ya leo ambapo tunakwenda katika mfululizo wa vipindi vyetu. Kipindi kilichopita hatukuwa hewani kwa sababu kidogo ya matatizo ya mitambo, lakini tunashukuru Mungu kwamba tunaendelea tena. Mimi ni Mwalimu Daniel nikiwa Dar es Salaam, Tanzania. Nikukaribishe tena katika kipindi cha siku hii ya leo. Somo la leo tunakwenda kuingia tena kwenye tafakari nyingine. Kama mnavyojua, tumekuwa na kawaida ya kuangalia imani iliyo katika Yesu Kristo na imani nyingine hususan ya Kiislamu. Kwa nini tunaangalia juu ya imani hizo? Ni kwa sababu kumekuwa na maneno au baadhi ya mambo ambayo yanasemekana kwamba jinsi Yesu Kristo alivyoyatenda basi hata katika Uislamu ndivyo yalivyo. Sasa huwezi tu ukasema hilo bila kufikia hitimisho la kufanya uchambuzi na tafakari ili kuona je, ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo nikukaribisha, kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Wajulishe na watu wengine kuhusu channel hii, wale wanaopenda kujifunza tafakari hii au kuweza kujua masomo haya ili na wao waweze kufaidika. Mungu akubariki sana. Katika somo la leo tunakwenda kuangalia kuhusu kwamba je, jiwe jeusi lililoko Maka ni sawasawa dhidi ya jiwe jeupe la Yesu Kristo lililoko mbinguni. Leo mada kubwa inahusu mawe. Hata kama itazungushiwa na taarifa nyingine, lakini mada kubwa ni kuhusu mawe. Katika Uislamu kuna jiwe linaitwa jiwe jeusi kwenye vitabu vya hadithi za Kiislamu, kwa sababu ndani ya Qur'ani hamna. Lakini pia katika Biblia kuna jiwe jeupe. Kwa hiyo hapa pata tafakari hiyo. Kuna upande panaongelewa habari ya jiwe jeusi, lakini kuna upande panaongelewa habari ya jiwe jeupe. Sasa tafakari inakuja hivi, kwa nini moja liwe jeusi na kwa nini jingine jiwe jeupe? Je, hawa wenye jiwe jeusi wanapata athari gani na hawa wenye jiwe jeupe wanapata faida gani? Sasa hii ndio tafakari ambayo nilikuwa napenda tuweze kuijua siku ya leo. Kama unavyojua kwamba dini ya Kiislamu imekuja baadaye, kwa maana mwaka 610 baada ya imani katika Yesu Kristo tayari kuwepo. Kwa maana kwamba Ukristo angalau ukiwa tayari upo duniani kwa karne 7 ndipo Uislamu ukawa unaanza. Hapo ni mbali bila kuhesabu ile imani ya Kiyahudi. Ingawa ukiwasikiliza Waislamu hawataji hii imani ya Kiyahudi wala hawataji imani ya Kikristo, wanasema hawa wote walikuwa Waislamu. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaendelea kuchambua taratibu taratibu, lakini leo tuko kwenye swala la jiwe, kwamba Waislamu wanaamini kabisa kwamba kuna jiwe jeusi ambalo hili jiwe jeusi liko upande wa mashariki wa Al-Kaaba. Al-Kaaba ni kile kijumba cheusi ambacho Waislamu wanapoenda hija kule Maka huwa wanaenda pale wanaizunguka, ile ndio inaitwa Al-Kaaba. Sasa kwenye upande wa mashariki pale, kama ukiangalia picha mbalimbali, hata ukigugo tu ukisema kwenye Al-Kaaba utakuta kuna mahali fulani panaonyesha kama chungu hivi. Sasa ndani ya kile chungu ndio kuna hili jiwe ambalo tunakwenda kuliongelea siku ya leo, ambalo leo Waislamu wanaenda pale kwenda kulifanyia ibada. Katika Qur'ani sura ya 2 aya 127 inaongelea habari ya kile ambacho Waislamu wanaamini kabisa kwamba Ibrahimu ndio aliyejenga ile Al-Kaaba. Ingawa ile tulishasema kule nyuma, tulishalieleza kabisa kwamba Ibrahimu hajawahi kufika Maka wala hajawahi kujenga Al-Kaaba wala hajui kwamba kuna kitu kinaitwa Al-Kaaba. Al-Kaaba ilijengwa na Makureshi kabla ya Uislamu wa pale Maka, na walikuwa na ibada zao. Kuna video clip iko hapa humu kwenye channel hii kwamba hata kwenye ile Al-Kaaba kulikuwa na joka ambalo mpaka ilikabidi waende kumuomba Allah ili lile joka liweze kutoka. Kwa hiyo Waislamu ndivyo wanavyoamini kwamba Ibrahimu ndio alijenga ile Al-Kaaba, na lile jiwe tunaloliongea sasa ni kwamba ndio jiwe kwamba aliliweka mahali baada ya kujenga Al-Kaaba eti ili asimame pale kwa ajili ya kusali.
Sasa ukifuata habari za jiwe jeusi ndani ya Qur'ani huzipati. Qur'ani ina juzuu 30 na sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440 na herufi 322,373. Katika hizo zote hupati hata aya moja inaongelea habari ya jiwe jeusi. Habari ya jiwe jeusi unaipata kwenye vitabu vya hadithi na fafanuzi za Qur'ani. Sasa ukienda kwenye vitabu vingine ukiuliza lile jiwe limetoka wapi, watakwambia lile jiwe lilianguka kutoka mbinguni na lilikuwa jeupe. Baada ya kwamba limekuwa jeupe, kwa nini leo linaitwa jiwe jeusi? Linaitwa jiwe jeusi kwa sababu limeguswa na watu wengi, na kwa sababu hiyo limeathiriwa kwa dhambi za Waislamu, kwa sababu kila wakienda lazima waliguse na kulibusu. Ingawa sasa hapa kuna hoja nyingine inayokuja ni kwamba kama Waislamu watadai kwamba wao ni waamini wa Mungu mmoja na ni imani ya kweli, inakuwaje basi kitendo chao cha kwenda kwenye jiwe, kwa nini lile jiwe libadilike rangi kutoka jeupe na kuwa jeusi? Kiroho hapo inamaanisha nini? Yaani inakuwaje unatoka kwenye rangi nyeupe unakwenda kwenye rangi nyeusi? Kwenye mambo ya kiroho hapo. Hapa siongelei rangi za kawaida, tuko kwenye mambo ya kiroho, kutoka kweupe kwenda kweusi. Nakumbuka Waislamu hizi habari za weusi, hata sigda inakuwa nyeusi, ambayo kwenye somo hili ipo, kwenye somo hili kwamba ile sujudu wanayosujudu Waislamu na kupata alama nyeusi hapa. Wao wanasema ile ni nuru ingawa ni nyeusi. Kwa hiyo tunakuja pia na kwenye jiwe hili linaloitwa Hajarul Aswad. Sasa jiwe hili lilianza kufanyiwa ibada na Makureshi hata kabla ya Uislamu. Ngoja nisome hapa, nina kitabu kinaitwa Tafsiri ya Ibn Kathiri. Ibn Kathiri ni miongoni mwa viongozi wakubwa kabisa wa Kiislamu ambao wametafsiri Qur'ani na tafsiri yake ni kubwa na ina mamlaka. Kwa hiyo hii nina juzuu ya kwanza hapa. Kwa nini naonesha hivi vitabu? Naonesha hiki kitabu na vingine nitaonesha kwa sababu kuna watu ninaposoma vitabu wanaanza kunishambulia na kunitukana mimi, kana kwamba mimi haya maneno nayatoa kutoka kichwani, lakini hawagusi hata mara moja kwamba Danieli kitabu ulichosoma sicho wala hakiko katika Uislamu. Badala yake wananishambulia mimi na mimi kila siku nasema ukinishambulia mimi wakati mimi nimesoma kwenye kitabu bado hujaondoa ule ukweli, maana ukweli unabaki. Sasa katika Ibn Kathiri akifafanua hiyo Qur'ani sura ya pili aya 127 ule ukurasa wa 386 nitasoma mpaka ule wa 387. 386 inasema hivi, kichwa kinasema hivi: mvutano katika kuweka jiwe jeusi mahali pake na hukumu ya Mtume Muhammad bin Abdillahi ndio hukumu adilifu. Hapa panaongelea kuliweka jiwe jeusi, ndio hili tunaloliongelea. Anasema Ibn Ishaq alisema makabila ya Kikureshi yalikusanya mawe ili kuijenga upya nyumba. Kila kabila lilifanya kazi hiyo peke yake. Wakaanza kuijenga upya mpaka walipofika mahali ambapo jiwe jeusi lingewekwa pahala pake. Mgogoro ukazuka miongoni mwa makabila mbalimbali ya Kikureshi na ulikaribia kuleta mapigano kati ya viongozi wa Kikureshi katika eneo la nyumba takatifu. Bani Abdidal na Bani Adi bin Kab bin Luai waliahidi kwa pamoja kuwa wangepigana mpaka kufa. Hawa wangepigana kwa ajili ya nani aliweke lile jiwe mahali pake. Hata hivyo, siku 5 au 4 baadaye, Abu Umaya bin Al-Mughira bin Abdul bin Amri bin Makhzum, mtu mkubwa kutoka kwa Makureshi, aliingilia kati katika wakati mwafaka. Abu Umaya aliwashauri Makureshi wamchague mtu atakayeingia kupitia mlango wa msikiti huu kuwa msuluhishi kati yao. Walikubaliana katika hilo. Mjumbe Muhammad alikuwa mtu wa kwanza kuingia katika msikiti. Viongozi mbalimbali wa Kikureshi walipotambua kwamba mtu wa kwanza kuingia ni Muhammad, wote walitangaza huyu ni Al-Amin, wote tunamkubali, huyu ni Muhammad. Mtume alipofika katika eneo walilokusanyika na wakamfahamisha mgogoro wao, aliwataka walete nguo na waliweka juu ya ardhi. Akaliweka jiwe jeusi juu yake, Kisha akaomba viongozi kila mmoja ashike ncha ya nguo na wote waliinue jiwe jeusi na kulisogeza pahala pake. Baadaye Mtume aliliinua jiwe jeusi peke yake na akaliweka katika sehemu yake na likajengewa. Makureshi walikuwa wakimwita Mtume Al-Amini kabla hata ya kuletwa wahai. Al-Amini yani maana yake mwaminifu, mkweli. Sasa tunasoma hapa habari za jiwe jeusi kabla ya kuwepo Uislamu. Maana hapa Makureshi ndio maana wanatajwa Makureshi walikuwa wakijenga hiyo Al-Kaaba. Wakati Makureshi wanaijenga Al-Kaaba, pakatakiwa kuwekwa ili jiwe jeusi. Ndipo akaanza kugombana nani waweke. Baadaye wakakubaliana kwamba atakayekuja, wakati huo sio mtume kama wanavyomuita leo. Wanasema atakayekuja basi akiingia kupitia msikiti huu. Kwa hiyo kumbe misikiti tayari ilishakuwepo hata kabla Uislamu, kwamba atakayeingia kupitia msikiti huu basi huyo ndio awe hakimu mwadilifu. Kweli Muhammad akaingia, wakamweleza mgogoro wao, kwa hiyo akachukua lile jiwe wakaliweka kwenye nguo, wakalibeba mpaka karibu ya pale ilipotakiwa kuwekwa. Muhammad akalichukua tena, ndipo akaliweka yeye. Kumbuka wakati huo Uislamu bado haupo. Kwa hiyo shughuli za jiwe hili zimeanza kutendwa na Makureshi kabla ya Uislamu. Sasa swali, hao Makureshi walikuwa dini gani kabla ya Uislamu? Hapo nafikiri utaanza kuona mwenyewe kwamba hilo jiwe kwa nini tunahoji leo. Kwa hiyo tayari hapa tunaongelea habari ya dini ya Makureshi wakiwa kwenye msikiti wao na kwenye Alkaaba yao, lakini wakati huo huo wakipigania habari ya jiwe jeusi. Jiwe jeusi. Sasa wakati tunaangalia habari za hili jiwe jeusi, nitarudi tena huku kwenye jiwe jeusi, lakini nianze kuangalia sasa, je, Biblia nayo inasema nini kuhusu jiwe jeupe? Maana hapa tumeongea habari ya jiwe jeusi. Biblia inasema nini kuhusu jiwe jeupe? Na yenyewe tupate hapa taarifa, alafu ndipo tuangalie kwa nini tunajifunza somo hili leo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 2 na ule mstari wa 17. Nitasoma mstari mmoja tu kwa sababu baadaye nitarudi tena kueleza kwa kirefu. Biblia inasema hivi: yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Hapa anasema nami nitampa jiwe jeupe. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, huyu atakayepewa jiwe jeupe kwake litakuwa kama tuzo, kwa sababu atakuwa ameshinda jambo fulani ambalo nitakwenda kulieleza. Kwa hiyo tayari tuna jiwe jeusi linalofanyiwa ibada Maka, na kuna jiwe jeupe ambalo litakuwa tuzo kwa wale watakuwa wameshinda juu ya masuala ya imani. Sasa ninaomba nikueleze jambo. Jambo lenyewe ni hili. Jambo lenyewe ni hili. Ili sasa tuanze kujadili habari za jiwe jeupe na jiwe jeusi. Naomba kwanza nianze huku kwenye jiwe jeupe. Mpaka huyu anapewa tuzo ya jiwe jeupe, kuna nini kimetokea? Huyu mtu ameshinda nini? Naomba nisome kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2, nianze ule mstari wa 14. Nianze mstari wa 14. Anasema hivi: lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolao vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Angalia hapa ule mstari wa 14, anatajwa mtu anaitwa Balaamu. Anasema kanisa linaonywa hapa, anasema unao watu wanaofuata mafundisho ya Balaamu. Sasa Balaamu ni nani? Tutaenda kumwangalia. Mstari wa 16 Anatoa himizo, basi utubu, yaani usiwe na mafundisho kama ya Balaamu. Ndio mstari wa 17 anaongelea habari ya kwamba atakaye achana na mafundisho ya Balaamu, atakayetubu huyu tuzo yake itakuwa kwanza ni kupewa baadhi ya mana. Kumbuka mana kilikuwa chakula ambacho wana wa Israeli walikula walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani ile miaka 40. Kwa hiyo walikuwa wanakula chakula kinachoitwa mana. Chakula hicho kilikuwa hakilimwi duniani, kilikuwa kinashushwa na Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni. Kwa hiyo na hapa napo anasema utapewa baadhi ya mana. Alafu ya pili ndio anasema na jiwe jeupe ambalo kwenye hilo jiwe jeupe limeandikwa jina lako wewe uliyeshinda. Kwa hiyo hapa ni tuzo. Tuzo ya nini? Kwa sababu wewe umeyashinda mafundisho ya Balaamu, hufuati mambo ya Balaamu. Hebu tuje sasa kwenye kwa Balaamu. Kwani Balaamu alifanya nini? Tuangalie ndani ya Biblia kile kitabu cha Hesabu ambacho sasa na watu wanahimizwa waepushwe. Usikubali kufuata mafundisho ya Balaamu hata kwa namna gani. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 22 tusome mstari wa 5 mpaka wa 6. Inasema hivi: basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Aya 6, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua kwamba yeye umbarikie hubarikiwa na yeye umlaanie hulaaniwa. Huyu ni Balaki anamtafuta Balaki aliyekuwa mfalme wa Moabu anamtafuta Balaam mchawi aliyekuwa na kinywa cha kubariki au kulani kutokana na mambo yake ya uchawi, kama vile ambavyo wengi na wapo leo kwamba akikutamkia tu saa sita ufiki. Sasa sawasawa na huyu Balaamu. Kwa hiyo hapa Balaki ameenda kumuita Balaam ili amuitie wana wa aje kuwalaani wana wa Israeli. Lakini je, Balaam nini kilitokea kwake? Alifanikiwa? Twende ule mstari wa 9, tutafika mpaka ule mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi: Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu akaondoka asubuhi akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Watu wakaondoka wakaenda kwa Balaki wakasema, Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. Angalia hapa, wakati Balaamu anafikiria kwamba akatimize azma ya kwenda kuwalaani wana wa Israeli, mstari wa 12 Biblia inasema Mungu akamuonya kwamba wewe usiende kwenda kuwalaani hawa watu. Hawa watu wamebarikiwa. Wamebarikiwa. Hapa ninamaanisha nini? Kuna watu kwa vinywa vyao leo tunawasikia, tena wengine wanajiita walimu wa neno la Mungu, wanawalaani wana wa Israeli eti tu kisa kwa sababu ya ushoga. Yaani kwa sababu tu ya ushoga wanawalaani wana wa Israeli. Hujaanza wewe, walianza kina Balaamu, walianza kina Balaamu. Sasa tuone kama kina Balaamu waliweza kufanikiwa. Kwa mpaka hapa unaona kabisa Balaamu ameambiwa akawalaani, Mungu akamuonya. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Ukienda ule mstari wa 15 anasema basi Balaki akatuma watu kwa mara ya pili. Yaani amewatuma watu kwa mara ya pili. Jamani, nendeni mkamwambie huyu akienda kuwalaani wana wa Israeli. Tena hii ya mara ya pili akapewa mpaka ahadi. Akapewa mpaka ahadi. Inasema hivi, basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikiria Balaamu akamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda. Basi njoo nakusihi unilaanie watu hawa. Basi Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Angalia hapa, Balaam anamjibu Balaki kwamba ninajua kuna kitu Balaki anakitaka, lakini Mungu ameshanionya na siwezi kupita mpaka. Hata kama angenipa fedha zinazojaa nyumba, siwezi kupita hiyo mpaka. Kwa ajili ya nini? Kuwalaani tu wana wa Israeli. Sasa hebu angalia, tuna vinywa vingapi ulivyovisikia wewe kupitia channel mbalimbali ambazo unaona vinawalaani wana wa Israeli, alafu huku wengine wanajiita walimu wa neno la Mungu. Jambo hilo mimi huwa linanisikitisha sana. Yaani ninafuta kichwani kwamba sijawahi kuona mwalimu wa neno la Mungu anayelilani taifa la Israeli. Huenda kuna fedha amepewa kama ilivyokuwa kwa Balaam ili aweze kufanya hivyo, lakini mtu wa namna hiyo bila kujali ni nani hatafanikiwa, hatafanikiwa. Sasa nini kilichotokea baadaye? Tena kwa mara ya tatu Balaam akaenda kwenda kutaka kwenda kuwalaani wana wa Israeli, akachukua punda wake. Wamefika mahali, yule punda akasimama. Punda kuna kitu alikiona mbele, kumbe mbele kulikuwa na malaika ambaye Balaam alikuwa hamuoni. Angalia watu wanaolilani taifa la Israeli huwa inafika mahali hata wanakuwa vipofu, hawaoni ukweli. Punda kaona kitu, malaika kasimama mbele, Balaam haoni, kisa tu fedha alizoahidiwa, kisa tu kujitukuza na kujifanya antisemitism, yani kuwa kinyume na taifa la Israeli, lakini malaika yuko mbele anawalinda wana wa Israeli. Balaam akaanza kumpiga punda. Punda anauliza, unanipigia nini? Mbona siku zote, kuna siku yoyote nimekukatalia ulipotaka kunipanda? Kwa nini leo? Kwa hiyo punda siku ile alisema kwa ajili ya Balaam. Sasa hatujui kama na wewe punda atasema kwa namna gani, lakini ndivyo ilivyotokea. Sasa kwa hiyo safari ya Balaam ya mara ya pili kwenda kuwalaani wana wa Israeli ilishindikana. Ilishindikana. Kwa nini? Wamebarikiwa. Sasa nini alichofanya Balaam? Akaamua sasa kwamba nitafanya uchawi. Yeye si mchawi. Akataka kwenda kufanya uchawi. Kusoma kile kitabu cha Hesabu sura 23, sura 23, unaona tena mstari wa 13, sura 23 mstari wa 13. Balaki akamwambia, haya njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona, utaona upande wa mwisho wao tu, wala hutawaona wote, ukanilaanie hao kutoka huko. Mara ya tatu. Yaani bado anataka tu wakalaani, wakalaani, wakalaani. Kilichotokea ukisoma ule mstari wa 23, Balaam alipotaka akafanya uchawi wake alijikuta umeshindikana. Biblia inasema nini? Hesabu 23:23. Kumbuka somo letu ni jiwe jeusi lililoko Maka dhidi ya jiwe jeupe lililoko mbinguni. Lakini tunakuja habari za Balaamu kwa sababu kule nako kwenye kitabu cha Ufunuo, kabla ya kwenda kutaja jiwe jeupe, limeanza kwanza kutajwa swala la Balaamu. Kuna kitu alifanya kwa Waisraeli ambacho mtu wa namna hiyo naye akifanya leo, badala ya kupata tuzo ya jiwe jeupe atajikuta anashughulika na jiwe jeusi kwa sababu ya kuwalaani wana wa Israeli. Ndio tunapita huku tunaangalia Balaamu alifanya nini na matokeo yake yalikuwa nini. Sasa alipotaka kwenda kuwalaani na kwenda kuwaroga sasa wana wa Israeli, ile kwenda kuwaroga ili warogeke. Hesabu sura 23 mstari wa 20 na tuanzie wa 21. Haya ni maneno ya Balaamu baada ya kushindwa kuwaroga na kuwalaani wana wa Israeli. Anasema hivi, mstari wa 21, hakutazama uovu katika Yakobo wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Balaamu hapa tayari ameona imeshindikana, haiwezekani tena. Anasema hata habari za uchawi zimeshindikana. Sikiliza, habari ya jiwe jeupe mpaka mtu anapewa tuzo yaani ni kwamba hafuati mafundisho haya ya Balaamu tunayoyasoma sasa, kutaka kuwa kikwazo kwa wana wa Israeli na kuwalani na kuwanenea mabaya eti kisa kwa sababu ni waovu. Wakati hapa anasema hakika mstari wa 21 anasema hakutazama uovu katika Yakobo wala hakuona ukaidi katika Israeli. Yaani ni waovu sawa, Lakini kuna agano lake ambalo anao. Ole wako wewe unayefanya hayo, ole wako. Wengine wanajiita walimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo utaona mpaka hapa sasa Balak na Balaam mpango wao dhidi ya Israeli umeshindikana. Ukienda kitabu cha Hesabu sura 24 mstari wa 17 unaona Balaam anatabiri kile kilichoko ndani ya taifa la Israeli kwamba namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu, nyota itatoka katika Yakobo nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia. Nyota inayotoka katika Yakobo ni nani? Ukisoma Ufunuo 22:16, Biblia inasema mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye ile nyota ya asubuhi, mimi ndio niliye shina la Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Kwa hiyo unaona Balaam alitabiri habari ya nyota na Yesu anajitambulisha kwamba ni nyota. Kwa nini? Ametoka kwa Yakobo, pamoja na kwamba yeye katoka katika ile kwa Yuda. Lakini kumbe ndio maana mpango wa kuwalaani wana wa Israeli haufanikiwi kwa sababu ndani yake kuna Yesu ambaye ndio anakuja kukamilisha unabii wote. Kwa hiyo hilo jambo halikuwezekana kwa Balaam. Ndio maana anasema hata wewe bila kujali wewe ni nani, hata ulipwe shilingi ngapi. Mwenzako Balaam alisema hata ningeletewa fedha nyumba nzima isingewezekana kuwalaani wana wa Israeli. Sembuse wewe, we kiumbe tu ambaye ni udongo tu leo. Pole sana. Sasa turudi kwenye jiwe jeusi. Kama Balaam alialikwa au alitakiwa kukodishwa na Balak kwa fedha nyingi ili aweze kuwalaani wana wa Israeli, jambo hilo lilishindikana. Hicho ni kipindi cha Agano la Kale. Hapo kimepita kipindi cha Agano Jipya mpaka Yesu amekuja na ametimiza kazi yake, amerudi mbinguni. Baadaye ndio ukaanza Uislamu mwaka wa 610. Kumbuka mada yetu ya leo, jiwe jeusi lililoko Maka dhidi ya jiwe jeupe la Yesu Kristo lililoko mbinguni. Na kitabu cha Ufunuo kimetuonya usifuate mafundisho ya Balaam. Waislamu leo wanafanya nini? Leo Waislamu katika moja ya ibada, wakifanya ibada wanasali mara tano kwa siku, lakini wana humo ndani kuna rakaa wanazozifanya ambazo zinafikia karibu 17. Lakini katika kila ibada wanayoanza lazima waseme Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Hii ni sala wanayosali. Sasa kuna mahali wanasema ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Wanaposema ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, alafu Waislamu wanaitika amen. Amen manake na iwe hivyo. Sasa hapa wanamaanisha nini? Wanamaanisha kwamba Wayahudi na Wakristo, Wayahudi wamelaaniwa na Wakristo wamepotea. Ndivyo vitabu vyao vinavyosema. Ngoja nikusomea hapa. Sura ya kwanza, tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale ambao uliowaneemesha, sio ya wale waliokasirikiwa na wala kupotea. Hapa nina Qurani, nakwenda kusoma hii hapa. Ninasoma ule ukurasa wa kwanza. Anasema hivi, namba ya hadithi katika Jamiati Tirmidhi ni 2954. Hadithi imesimuliwa na Adi bin Hatim kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Mayahudi ndio walioghadhibikiwa na Manaswara ndio waliopotea. Yaani Manaswara yani Wakristo ndio waliopotea. Kwa hiyo hao wameghadhibikiwa. Ndio maana katika Qurani na vitabu mbalimbali vya hadithi utakuta Qurani inawaita Wayahudi kwamba ni nguruwe, inawaita Wayahudi kwamba ni waligeuzwa kuwa nyani. Kwa nini? Kwao yani wanaona hawa wamelaaniwa. Je, maneno haya ni kweli ninayasema tu mimi peke yangu? Jibu ni kwamba hapana. Tuangalie hadithi nyingine ya Muhammad kwenye ukurasa wa 396 katika hiki kitabu. Bado niko na hii. Ninaonyesha hivi vitabu kwa sababu kuna watu huwa wanaanza kunitukana mimi binafsi. Kwa hiyo wewe nitukane, lakini wakati mimi nasoma kitabu. Hadithi inasema hivi. Namba ya hadithi katika Sahihi Bukhari ni 436. Kanisimulia Ubaidullah bin Abdullah bin Utba kwamba Bibi Aisha na Abdallah bin Abbas wamesema pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohudhuriwa na mauti akawa akijifunika usoni kwa nguo yake nyeusi. Pindi anapozidiwa na pumzi anaitoa. Akasema wakati akiwa katika hali hiyo alisema, laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu ya Mayahudi na Manaswara kwa kuyafanya kwao makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti, yani sehemu za ibada. Akawa akiutahadharisha umati wake kutokana na yale walioyafanya Mayahudi na Manaswara. Sasa ni lini Wayahudi na Manaswara kwa maana wa Kristo wanayafanya makaburi ya mitume ni sehemu za ibada? Ni lini na ni wapi? Hapa Muhammad anatoa laana, yani ndio yuko dakika ya mwisho anataka kufa, yuko anatoa laana kwa Wayahudi na Wakristo. Hili jambo linatushangaza sana. Sasa anawatolea laana kama Balaam. Je, atafanikiwa katika laana yake hiyo? Jibu ni kwamba hapana. Jibu ni kwamba hapana. Sasa anaendelea kulaani, lakini huku akiendelea kufanya ibada kwenye jiwe jeusi ambalo wanasema jiwe jeusi lilianguka kutoka peponi, na lilipoanguka kutoka peponi lilitoka kule likiwa jeupe. Kwa hiyo maana yake mpaka hapa ninapoongea, hata wewe Muislamu naye nisikiliza, kama wewe ni alhaji au alhajat. Alhaji ni yule alienda hija mwanaume, na alhajat ni mwanamke. Kwa hiyo kumbe tayari na wewe kichwani unadhana kabisa na una uhakika kabisa kwamba kumbe kwamba haya mawe yalipotoka kwa Mwenyezi Mungu, kumbe kule ni meupe, kwa sababu mbinguni ni kutakatifu, ni meupe, lakini lilipokuja kwenu kwenye Al-Kaaba limefanyika jeusi. Sasa kama limefanyika jeusi na mnaendelea kulifanyia ibada mpaka leo, unafaidika na nini sasa kushughulika na jiwe jeusi? Unafaidika na nini? Unafaidika na nini? Mfuasi mmoja wa Muhammad anaitwa nani huyu? Umar bin Khattab. Umar bin Khattab alikuwa halifa wa pili wa Uislamu. Halifa wa pili. Halifa manake kiongozi wa Uislamu. Sasa yule wa pili, wa kwanza alikuwa Abubakari baada ya mtume wao Muhammad kufa. Wa kwanza alikuwa Abubakari, wa pili ndio Omar. Na ndio huyu sasa ninayetaka nisome habari zake hapa. Amefanya ibada muda mrefu na mpaka mtume wao ameshakufa, na yeye ndio anaongoza umma wa Kiislamu. Sikiliza maneno aliyoyasema alipokuwa kwenye hiyo ibada ya jiwe jeusi. Hii hapa ninasoma katika Lulu ya Marjani, hiki hapa ninasoma ule ukurasa wa 428, nasoma hadithi namba 799. Inasema hivi, hadithi ya Umar radhiallahu anhu, yeye alifika kwenye jiwe jeusi akalibusu, akasema, mimi najua kwamba wewe ni jiwe, hauleti madhara na wala haunufaishi. Kama sikuwa nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikubusu, nami nisingalikubusu. Tayari kumbe wanaenda kufanya ibada kwenye jiwe jeusi, lakini dhamiri za mioyo yao zinakataa kwamba hii ibada hii ya kwamba tunafanya hiki kitu, mbona sio? Mbona sio? Lakini hapa ndio watu wanakanyagana. We angalia tu kwenye hizo clip hizo, ukiingia YouTube utakuta wapo askari pale, watu wanakanyagana ili walisujudie lile jiwe, kwa sababu unatakiwa upigishe kipaji chako cha uso mara tatu pale, alafu na kulibusu, unalibusu jiwe. Na kitabu cha Mkweli Mwaminifu kinasema ukifika pale unaweka mkono wako kwenye jiwe. Wanasema ukiweka mkono wako wa kulia kwenye jiwe umeshikamana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jiwe jeusi ni mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini. Kumbuka, yani litoke mbinguni liwe jeupe, alafu lije duniani liwe jeusi, liendelee kuwakilisha mkono wa Mwenyezi Mungu ambaye tunajua ni mweupe. Hapo kuna danganya toto ya kiimani inayotokea.
Kwa hiyo Omar bin Khattab hapa, Omar anasema najua wewe ni jiwe ufaidishi kitu. Lau kwamba nisingemuona mtume wa Mwenyezi Mungu anakubusu na mimi nisingelibusu. Sasa kama tayari mmeona kwamba hilo ni tatizo, unaendelea na jambo hilo la nini? Unaendelea nalo la nini? Ndio mada ya leo ili iweze kukufungua. Ndio mada ya leo ili uweze kuona kama wewe una mafundisho kama ya Balaamu, kwa sababu ya kwenda kuwalaani Wayahudi. Ujue Balaamu anafika mahali mpaka anakosa jiwe jeupe kwa sababu ya mafundisho yake dhidi ya Wayahudi, ambao nimesema, na kuna wengine wanajiita walimu wa neno la Mungu, nao kazi yao kila siku ni kuwalaani wana wa Israeli kila siku, mara oh Yesu alikuwa Mwafrika, mara sijui Yesu nini. Huo ni upuzi, ni upuzi kabisa, ni upuzi. Sasa Biblia inasema nini kuhusu watu wanaoenda kusujudia mawe meupe, kusujudia mawe kwenye ibada zao? Turudi kwenye Biblia, kitabu cha Mambo ya Walawi, kama na Biblia yako hapo. Mambo ya Walawi ile sura ya 26, ule mstari wa kwanza anasema, msifanye sanamu yoyote wala msiisimamishie sanamu ya kuchonga wala mnara wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Wala msiweke jiwe lolote ili kulisujudia, maana mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Usiweke jiwe lolote, umekatazwa. Umekatazwa. Sasa kama wewe rafiki yangu Muislamu unaenda huko tena kwenye jiwe jeusi, huenda ulikuwa huna taarifa kwamba kuna jiwe jeupe ambalo linakusubiri ufike tu mahali ufanye maamuzi ya kwenda kumwamini Yesu ili ukapewe tuzo hiyo ya jiwe jeupe. Lakini wewe umebaki tu na jiwe jeusi, na huko huko kwenye jiwe jeusi ndio mpaka watu wanakufa wengine huko kwenye ibada hiyo ambayo iko na hiyo ya kwenda kulibusu na kulisujudia jiwe jeupe, wakati tayari jiwe jeusi, sorry, wakati tayari Biblia imeshasema watu wanaosujudia kwenye mawe, hiyo ni ibada iliyo kinyume na Mungu. Sasa Biblia inasema nini? Biblia imeleta lugha ya picha kumtengeneza Yesu kwamba ni jiwe, ikimuonesha Yesu kwamba ni jiwe. Sasa jiwe kwa maana nini? Anasema tena jiwe la waashi. Sasa tunajua jiwe la waashi ndio linaloanza kutengeneza msingi wa nyumba. Kwa hiyo Yesu ameitwa jiwe la waashi, jiwe kuu la pembeni, kwa sababu yeye ndio asili aliyeanza kutengeneza msingi wa imani hii tulionayo leo ya kumwamini Yesu Kristo. Na Yesu alikuwa Myahudi na alianza kueleza hayo akiwa katika nchi ya Uyahudi, akiwa Mwisraeli. Ndio maana mimi mtu akitokea akijiita mwalimu wa neno la Mungu alafu huko anawalani Waisraeli ambao ndio Yesu ndio ametoka kwao, sielewi kabisa. Sasa kitabu cha Petro wa kwanza, kwa sababu ya hiyo picha ya kumweka Yesu kama jiwe, kinasema nini? Petro wa kwanza ile sura ya pili, hebu tuanze mstari wa kwanza tufike ule mstari wa 4. Biblia inasema hivi, tena kichwa cha somo hapa kinasema jiwe hai na watu walioteuliwa. Anasema basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Mumwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Mumwendee yeye jiwe lililo hai, yani Yesu, lililokataliwa na wanadamu, yani Waislamu kwa leo na wale wasiomwamini Yesu, bali kwa Mungu ni teule. Yani maanake unapomkataa Yesu, maanake unakataa msingi wa imani sahihi ya Mungu, kwa sababu hakuna alienda mbinguni ila Yesu aliyeshuka, na Yesu ameingia mbinguni hasa. Kina Elia sawa wameenda mbinguni, lakini hawapo pale alipo Yesu. Kwa hiyo maanake aliyetoka kule ndio anajua na ndio amekuja kutuwekea msingi wa imani sahihi ili watu waweze kumjua Mungu kwa usahihi. Sasa ukimkataa, sorry, maandiko hapa yanasema ukimkataa huyo jiwe ambaye ndiyo jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na wanadamu, ujue maana yake unamkataa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu katika hiyo lugha ya picha akiwa jiwe tena lililo hai, anasema jiwe hilo ni teule, jiwe teule, sio sawa sawa na jiwe jeusi lililoko Maka.
ambalo hata Omar bin Khattab ameamua kulikataa. Yaani kwamba nisingemuona mtume anakubusu, hata mimi nisingekubusu. Hili ni jiwe teule, tena anasema lenye heshima. Kweli lenye heshima. Hata nyinyi katika Uislamu hakuna Muislamu anayesema Yesu ana dhambi. Ni jiwe lenye heshima, maana yake msingi wa imani aliyoanzisha uko imara na ni wa utakatifu. Lakini hilo jiwe ambalo nyinyi mnaenda mnafunga safari kutoka nchi mbalimbali mnaliendea kule Maka, angalia kiongozi wa Uislamu duniani Omar bin Khattab anasema mimi nisingemuona mtume na kusujudia, yani hata mimi maana yake halina heshima, huwezi ukalifananisha kama Yesu, huwezi. Huwezi. Kwa anasema tumuendee, naomba ninakualika muendee Yesu, yeye ndiye jiwe lililo hai. Najua hata hilo lililoko Maka linapata ile soil erosion, yani linamomonyoka, maana ni miaka mingi. Lakini Yesu hapa ni jiwe lililo hai, halimomonyoki. Sasa turudi kwenye kitabu cha Ufunuo. Turudi kwenye kitabu cha Ufunuo. Ndio maana sasa utaelewa. Hebu nisome sasa ile Ufunuo wa Yohana pale tulipoanza. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 2 ule mstari wa 14 mpaka wa 17. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 ule mstari wa 14 mpaka wa 17. Anasema hivi: lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kote kule niliko kupitisha. Kumbe tatizo tu unashughulika, unasema nini juu ya wana wa Israeli. Ndio anasema usifuate mfano huu, usiwafuate hao wenye mfano wa Balaamu. Na ndio sasa hapa mstari wa 16 anasema kama wewe ulifanya hayo huenda pasipo kujua, na kama wewe ni rafiki yangu Muislamu unaendelea kwenda kuliabudu jiwe jeusi na kuliwekea mkono na kulibusu. Mstari wa 16 anasema basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yaani neno la Mungu lazima litakudhuru. Ndio maana naogopa sana mtu anayesema kinyume na wana wa Israeli. Hutaona bunduki ikikujia, lakini neno la Mungu ambalo ni kweli lazima litakujia na litafanya kitu katika maisha yako. Kama kwa Balaamu ilishindikana na Mungu amemuonya, unafikiri kwako itakuwaje? Kwa hiyo uwe Muislamu au uwe mwingine yeyote unayejiita mwalimu wa neno la Mungu, unaposimama kinyume na Israeli, antisemitism, unasimama kinyume na Israeli, kinywa, kuna hukumu ya upanga kutoka kwenye kinywa cha Yesu Kristo. Mstari wa 17 anasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kuna wengine anajiita mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Bila shaka unasimama kanisani, mwalimu wa neno la Mungu, huna masikio, husikii hiki ambacho Biblia inasema Balaamu alichofanya dhidi ya Waisraeli, ambacho hata wengine ndio mnachofanya. Tena wengine ni mashehe, wanajiita ni mashehe, lakini huku akiwa kinyume na taifa la Israeli. Kwani una tofauti gani na Balaamu? Sasa hapa anasema kama una masikio usikie hili neno, yani usikie onyo hili. Alafu anaendelea sasa, ambalo Roho ayaambia makanisa. Kumbe ni Roho Mtakatifu anaingilia sasa kuliambia kanisa, kulionya juu ya watu wa aina hiyo wenye mafundisho kama ya Balaamu wanaosimama kinyume na taifa la Israeli. Aya inaendelea kusema yeye ashindaye, ashindaye nini? Yaani kwamba umeshinda katika yote, kama Waisraeli walivyoshinda kutoka Misri wakafanikiwa mpaka kufika kwenye nchi yao leo hii ya Israeli ambayo wapo leo, huku wengine wakisema wale sio wenyewe, wale ni mashoga. Pole sana, hizo akili za kitoto kabisa. Kitabu cha Ufunuo kinaongea huku, yaani kitabu cha Ufunuo kinajua kwamba wale ni wenyewe. Anatokea mtu huku anakuja anaongea maneno yake, anasema yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Oh, unaona unavyokumbushwa kwamba mana kilikuwa chakula walichokula wana wa Israeli walipotoka utumwani Misri kwenda Kanaani, na chakula hicho walikuwa hawalimi duniani, kilikuwa kinashuka kutoka mbinguni. Maana yake safari yoyote Mungu alikuwa ameikubali, na ndio maana akaprovide kwao chakula cha mana. Sasa anasema wewe utakayeshinda, ambaye hutakuwa kikwazo kwa namna yoyote dhidi ya taifa la Israeli, na wewe utapewa baadhi ya mana. Kwa maandiko haya, maana yake mana kuna mahali imebakizwa, kwa sababu ilikuwa inatoka mbinguni. Kwa maana yake ile akiba ya mana ambayo Mungu alikuwa ameiweka mbinguni kwa ajili ya wana wa Israeli, walipokuwa tayari wamevuka, wameingia nchi ya Kanaani, tayari wanaanza wanatakiwa walime wapande. Kwa hiyo akiba ya mana iliyokuwa mbinguni ambayo Mungu aliwalisha kwa miaka 40, akiba ile ipo inamsubiri mtu mmoja atakayekuwa ameshinda kama wana wa Israeli ili akapewe baadhi. Tena Biblia inasema vizuri baadhi, maanake kumbe baadhi ilishatupwa, ilishaletwa duniani, wameitumia wana wa Israeli kwa miaka 40, ile iliyobaki utapewa wewe. Kwa nini? Kama wana wa Israeli walipotoka Misri walilishwa mana, basi na wewe utapewa zawadi ya hiyo mana. Tena anasema nami nitampa jiwe jeupe, nami nitampa jiwe jeupe, jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Jiwe jeupe, tuzo, yani ya kwamba umeshinda, hujasimama, hujafuata mafundisho ya Balaamu ya kuwalaani wana wa Israeli, hujafuata hapo, utapewa jiwe jeupe. Nianze na rafiki yangu Muislamu, unapenda uendelee na ibada za kwenda kushughulika na jiwe jeusi ambalo hata halifa wa Kiislamu alilikataa? Utataka uendelee na ibada hizo, alafu kichwani kwako na moyoni mwako useme unaendelea kumwabudu Mungu? Unajidanganya. Mimi niko hapa kukwambia ukweli, sihitaji nikupambe pambe. Haya maandiko ninayosoma sio mimi nimeandika Danieli, nimeyakuta na mimi. Mimi kazi yangu tu ni kufananisha kipi kilicho bora zaidi ya hicho. Na anasema yeye ashindaye nitampa jiwe jeupe, ambalo kwenye jiwe jeupe limeandikwa jina lake. Kuna tuzo zinatolewa, kuna tuzo zingine huwa zinaandikwa jina la mtu na kile alichofanya. Kwenye tuzo hii ya mawe, jiwe jeusi na jiwe jeupe, tuzo utakayopewa, utapewa jiwe jeupe ambalo limeandikwa jina lako, likieleza kwamba wewe unapewa tuzo hii kwa sababu wewe hukuwalaani wana wa Israeli, uliwabariki. Sasa maana yake yule anaendelea kushughulika na jiwe jeusi, maana yake anatangaza kwamba yeye yuko kinyume na taifa la Israeli. Tumeona mfano wa Waislamu leo wanawalaani wana wa Israeli na mtume wao mpaka anakufa anawalaani Wayahudi. Wamekukosea nini? Hiyo ni roho ya Balaamu. Upande wa pili ni wale ambao walio kanisani, kwa sababu hii ni kanisa la Pergamo. Anasema walioko kanisani, anasema hufuati mafundisho ya Balaamu. Sasa wewe unajiita mwalimu wa neno la Mungu, lakini kinywa chako chote kimejaa mafundisho ya Balaamu. Wewe utakuwa utapewa tuzo ya jiwe jeupe wakati ulikuwa na mafundisho ya Balaamu. Mstari wa 16 unasema tubu, na mimi nakupa nafasi leo, tubu, utubu, kwa sababu ni kwa sababu ya hasara ya nafsi yako, hasara ya nafsi yako. Tubu. Wewe rafiki yangu Muislamu, nimeongea na wewe mambo mengi sana. Rudisha akili yako sawa sawa, tafakari sawa sawa. Sina chuki yoyote mimi na mtu. Mimi ninasoma na kujaribu kuangalia, mbona kuna kitu kilicho bora zaidi? Mbona linaonekana kuna jiwe jeupe tena lililoko mbinguni? Kwa nini huyu mtu aendelee kushughulika na jiwe jeusi tena lililoko duniani, tena ambalo liko kwenye nyumba inayodaiwa ya Mwenyezi Mungu, yani Al-Kaaba? Lakini mbona hata hao wakuu wa hiyo dini wakiwemo mahalifa, mbona wanakataa? Kwa hiyo kumbe chenye thamani hapa ni jiwe jeupe lililoko mbinguni. Amua kuanzia leo kwamba hutalilani taifa la Israeli kwa namna yoyote, uwe shehe, uwe mwalimu wa neno la Mungu, na tubu. Mimi kila siku nalibariki taifa la Israeli. Silibariki kwa maana kwamba eti wanafanya mema, hapana. Ninaiangalia ahadi, kwa sababu hata Yesu atakaporudi hatarudi huku, hatarudi huku Tanzania, bado atarudi Israeli. Sasa huoni kwamba kuna mabadiliko ambayo atakuja kuyaleta ukiachia tu uovu wa muda mchache huu? Sikiliza, jiwe jeusi lililoko Maka ambalo hata halifa wa Kiislamu amelikataa, Haliwezi likawa bora kuliko jiwe jeupe ambalo watu watapewa kama tuzo katika ufalme wa Mungu kwa sababu tu ya kushinda dhidi ya mitihani na kujiepusha na mafundisho ya Balaamu ya kulilani taifa la Israeli. Ndio maana unaona mana. Kwa nini mana imeingia pale? Kukukumbusha kwamba hili ni swala la wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Na Balaki kwa sababu alikuwa mfalme wa Moabu, alijua wana wa Israeli wanakula nini. Kwa hiyo naye akawa anajaribu kuwazuia, lakini chakula hicho kilitoka kwa Mungu. Tena amesema baadhi. Kwa hiyo kumbe baadhi imebaki. Mungu akusaidie sana unapofanya maamuzi sahihi tena yenye nguvu ya kukusaidia. Ibada ya jiwe jeusi inawachosha watu. Omar bin Khattab alichoka, ingawa ndio alikuwa kiongozi, alichoka mpaka akasema ni kama anasema nimekuja hapa kwenye Al-Kaaba mara nyingi sana na nimekusujudia wewe jiwe, lakini najua hunifaidii chochote. Sasa angalia, jiwe la mbinguni jeupe unapewa kama tuzo, umeshinda kitu. Je, tuzo haina maana? Lakini Omari jiwe kwenye jiwe jeusi anasema hunifaidii chochote. Kwa nini Muislamu aendelee kung'ang'ana na jiwe jeusi? Maandiko yamesema aliye na sikio. Hapa hata kama uko rafiki yangu Muislamu, labda una ulemavu wa kutokusikia, hebu naomba wewe ambaye unajua lugha za alama, hebu mwambie huu ujumbe. Bahati mbaya mimi sijui lugha za alama, hebu mpelekee ujumbe, kwa sababu Biblia imesema yeye aliye na sikio. Ili sikio, kuna ili sikio la nje la kusikia, alafu kuna sikio la ndani linalopambanua kwamba hiki kinachosemwa ni nini. Hiki ndicho ninachokisema. Mungu wangu akubariki sana unapofanya maamuzi. Amua usiwe kama Balaamu, usiwe na mafundisho ya Balaamu, usiwe na mafundisho ya Balaamu, utajiangamiza nafsi yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Karibu pia katika vipindi vyetu vingine. Tunakuwa hewani Jumanne, Alhamisi na Ijumaa kuanzia saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mungu akubariki. Bye.